Ndugu zangu waandishi wa habari, leo tumekutana tena hapa katika msikiti wa Mtoro kwa lengo moja kubwa, kwamba juzi tulitoa tamko la kuufunga msikiti wa Mtoro kwa sababu tulizozieleza. Baraza la Mashekhe mkoa wa Dar es Salaam kwa kushirikiana na uongozi wetu wa juu ilionekana kwamba ni vyema zichukuliwe hatua kutokana na yale ambayo yaliyotokea, na tukatamka kuufunga msikiti wa Mtoro kwa wiki mbili. Lakini kama tunavyofahamu siku zote, mapenzi ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA chini ya mufti wake Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali na Baraza la Ulama ni kwamba misikiti isifungwe hata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na baraza limeendelea kusimamia hali hiyo kwamba misikiti haitafungwa. Na nyinyi ni mashahidi, hata ilipotokea kufungwa misikiti miwili hapa Dar es Salaam mikubwa, msikiti wa Ngazija na msikiti wa Ibadhi, mimi binafsi na baraza langu la mashehe tulikwenda kuifungua misikiti hiyo kwa sababu ndiyo mapenzi yetu kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kuona kwamba Waislamu wanaendelea kufanya ibada katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini pia ndiyo mapenzi ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo misikiti haikufungwa na haitafungwa, lakini ilitokea Mtoro kufungwa kwa sababu. Sasa baada ya kutafakari zaidi, tumeona sasa msikiti wa Mtoro tuufungue kwa maana ya zile dharura ambazo zingetufanya tutumie wiki mbili. Badala yake sasa, badala ya kushauriana, msikiti wa Mtoro tutaufungua kesho kutwa siku ya Jumatano, kwamba leo siku ya Jumatatu tutaiacha na kesho siku ya Jumanne tutatembelewa na wataalamu wa Wizara ya Afya ambao watakuja kuzungumza nasi viongozi wa msikiti wa Mtoro kupeana maelekezo ya namna ya kufuata taratibu za kiusalama juu ya hatari ya coronavirus. Kwa hiyo kama serikali yetu inavyotuelekeza siku zote kwamba hakuna sababu ya kuwa na hofu kubwa, lakini tunatakiwa tuwe na tahadhari. Kwa hiyo Wizara ya Afya tunawakaribisha kesho Jumatano, tutakutana nao Jumanne, kesho Jumanne tutakutana nao, na baada ya kukutana nao basi siku ya Jumatano alfajiri, kwa maana ya kesho kutwa, msikiti wetu utakuwa umefunguliwa. Na maana ya kufunguliwa si kwamba sasa zile taratibu zimelegezwa au taratibu za kufuata wataalamu wa Wizara ya Afya zisifuatwe. Hapana, bado mwongozo ni ule ule, unafunguliwa msikiti na misikiti mingine yote iendelee kufata taratibu ambazo wizara inaelekeza. Kufanya hivyo ndiyo usalama wetu na kufanya hivyo ndiyo maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mimi niseme kwamba siku ya Jumatano msikiti wa Mtoro tunaufungua rasmi kwa sababu ya yale ambayo tuliyoyaeleza, na siku zote tunawaelekeza waumini wa dini ya Kiislamu tuutumie mwezi mtukufu wa Ramadhani kufanya ibada. Hatuwezi kufunga nyumba za ibada, tuendelee kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini huu tuliufunga kwa sababu tena muakkatan, kwa muda maalum, lakini sasa tumepunguza ule muda na badala yake Jumatano utafunguliwa. Tutapisha leo na kesho kukutana na wataalamu wa Wizara ya Afya, na Jumatano tutakuwa tayari kuswali swala ya alfajiri katika msikiti wetu huu. Mwisho nimalizie kumshukuru sana imamu mkuu wa msikiti huu Sheikh Abbasi bin Ramadhan bin Abbas kwa hikma zake, uvumilivu wake, uongozi wake. Tunamshukuru sana ambaye ametusaidia kwamba hata zile hatua ambazo tulizozifikia mwanzo tulishauriana kwa pamoja na uongozi wake tukakubaliana, lakini sasa tumezungumza, tumekuja na kaulun jadid, Tumekuja na agano jipya sasa, tunaachana na agano la zamani. Hili ni agano jipya kwamba tunaufungua sasa msikiti wa Mtoro. Mimi nawatakia kila la kheri. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.